Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل خليقة الإنسانية وأشرف الصورة الإسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت ومت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. وبسند المتصل الإمامين الجليلين الإمام المحلي والإمام السيوطي رحمهم الله تعالى ودام النفع بهما وبعلومهما الشريفة في دارين آمين رضي الله عنكم آمين. فقد قال الله سبحانه وتعالى العليم الحكيم في كتابه الكريم: ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. Jana tumeeleza kwamba ukiona mahali imeandikwa alam tara au mahali imeandikwa araaita katika Qur'ani khasatan, basi ina maana ya akhbirni an kadha, nipe habari ya kitu fulani. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kuwaeleza wale Mayahudi waliokwenda, Ka'b bin Ashraf na wenziwe wamekwenda kule Maka baada ya Makureishi kupigwa katika vita vya Badri, na kwenda kuwapa pole na kuambia na kuwahimiza kwamba njoni mpigane, sisi tuko pamoja na nyie. Kisha wakasujudia baadhi ya masanamu yao makubwa, nayo kina Hubal na wenziwe. Kisha wakasema maneno haya yanayoelezwa na Qur'an: alam tara, nipe habari, ila alladhina, habari za wale ambao utu nasiban, wamepewa fungu, minal kitabi. Ukiona neno hilo utu nasiban, na ukiona ahlul kitabi tofauti. Ahlul kitabi ni watu wote, Mayahudi wote waloteremshiwa Taurati. Akiwa mwanachuoni na asiyekuwa mwanachuoni anaitwa ahlul kitabi. Waloteremkiwa na Taurati wanaitwa Mayahudi, na waloteremkiwa na Injili wanaitwa Manaswara. Sasa hao ndio ahlul kitabi. Lakini hapa ila alladhina utu nasiban minal kitabi, maana yake waliopewa sehemu ya elimu katika kitabu. Maana yake wanavyoni wao ndio wanaosemwa hapa, watu wanaojua ile Taurati kisawasawa. Hapa wanazungumziwa Mayahudi hapa. Alam tara ila alladhina utu nasiban minal kitabi, nipe habari ya wale ambao wamepewa fungu katika kitabu, yani wanavyoni wa kitabu cha Taurati. Yuminuna biljibti wataghuti, wanaamini masanamu yanayoitwa jibti na taghuti.
Wayakuluna, na eti wanasema, lilladhina kafaru, wale makureishi waliokufuru walipowauliza sisi na Muhammad nani yuko kwenye haki? Naye muulizaji alikuwa ni Abu Sufiani na wenziwe. Waliuliza, anahnu ahda sabilan wa nahnu ulatul baiti, sisi ndio tulioongoka katika njia, maana sisi ni watawala wa hii Alkaaba, tunaisimamia Alkaaba, naski alhaja, tunamnywesha maji mwenye kwenda hija ile yaumu tarwiya, mwezi 8 walikuwa wanachotea mahujaji maji ndio wanakwenda Mina. Wanakri dhaifa, na tunakaribisha wageni, maana tangu zamani wao tabia yao ni wakarimu, lakini ndio si Waislamu. Wanafuku laani, na tunamsaidia yule ambaye ana deni ameshindwa kulipa, tunamsaidia aweze kumaliza deni. Wanafalu, na tunafanya hivi na hivi na hivi, wanajisifu manake. Muhammad na Muhammad na watu wake ndio bora. Nani aliongoka? Wale wakasema, wayakuluna lilladhina kafaru, na wanawaambia ambao wamekufuru, haulai, hawa maanake nyie, ahda, mmeongoka zaidi, yani nyie ndio mliongoka, minalladhina, kuliko wale ambao amanu, wamemwamini Muhammadi, sabilan, kwa dini, yani kwa njia, aqwamu tariq. Tumeelewa maneno hayo wanasema wao, lakini haya maneno hivi sasa vile vile duniani watu wanayasema kwamba wale wapagani wasiokuwa na dini na wale ambao wanaabudu moto na wale wanaoamini utatu na wale wanataja taja tena mpaka mwisho kwamba hawa ndio wameongoka, hawa ndio wana dini ya haki, sio hii dini ya Kiarabu tulioletewa sisi. Sisi sio Waarabu, ndio wanasema maneno hayo. Haya maneno yalianzishwa wakati wa kugombea uhuru, ikatumiwa neno Waarabu ili kupata sapoti ya watu, kwamba watu wachukie Uarabu, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuamrisha ahibbul araba, wapendeni Waarabu, fa inni arabiyun, mimi ni Mwarabu, wal Qur'anu arabiyun, na Qur'ani ni ya Kiarabu, wa lughatu ahli jannati fil jannati arabia, na lugha ya watu wa peponi wakiwa peponi ni Kiarabu. Tuyawache hayo yaliyopita, lakini wao wanasema hivyo, na wako watu sasa hivi wanasema hivyo kwamba wao wameongoka na wameokoka zaidi kuliko Waislamu. Ulaika, hao Mayahudi, alladhina, ni wale ambao laanahumullahu, Mwenyezi Mungu amewalani, amewalani wale wazee wao na kizazi chao mpaka kiyama. Mwenyezi Mungu amewalani. Na maana ya laana ni kuwekwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu, hawapati rehma za Mwenyezi Mungu. Na Yahudi ukimwona tu ile uso wake utaona huyu ni shaqi, hana raha ya dunia wala hana raha ya chochote, hata kama anacheka uso wake saa zote una dhiki. Waislamu nyuso zao zimeng'ara, Wale wanaoamka usiku wakafanya ibada ndio wanang'ara zaidi nyuso zao. Wale wanaotawadha nyuso zao zinang'ara kuliko wale wanaosha uso kwa sabuni. Wale wanaotawadha nyuso zao zinang'ara zaidi kuliko wale wanaosha uso kwa sabuni. Sikwambii tena, kuna baadhi ya watu nimeona majumbani mwetu akitaka kutawadha anapiga mswaki, anaosha mikono na viganja na sukutua. Ikifika wakati wa uso anaosha uso kwa sabuni, kisha ndo anaendelea na udhu wake. Basi huyo atakuwa bora zaidi. Ulaika, hao wanaosema maneno hayo na wenye kuendelea kusema maneno hayo, na hapa wanakusudiwa Mayahudi, laanahumullah, Mwenyezi Mungu amewalaani. Waman yal'anihi llahu, na ambaye amelaaniwa na Mwenyezi Mungu, falan tajida lahu nasira, humpati wa kumnusuru wa kumzuilia na adhabu ya Mungu duniani na akhera. Ndio maana Mayahudi hawapigani, wao kazi yao kupiga. Siku wakipigana lazima watashindwa. Hii ni tangu tarehe, tangu wakati wa Nabiullahi Musa na kuendelea mpaka leo. Mayahudi wanapiga tu, lakini wakipigana lazima washindwe. Maana yake akitokea mtu wa kuwapiga basi hawawezi kurejesha tena, nguvu zao zinakwisha, kwa sababu wao wanaogopa zaidi mauti kuliko Waislamu wanavyopenda kufa kwa ajili ya kupata shahada. Yule sahaba anaitwa Khalid bin Walid aliwaambia wale Warumi wakati wa mapambano, wakati wa Sayyidina Umar nadhani, au wakati wa Sayyidina Abubakar mwishoni mwishoni, aliwaambia, mimi nimekuja na watu wao wanapenda zaidi kufa kuliko kuwa hai, maana wakifa wanaitwa shahidi, na shahidi anaingia peponi bighairi hisabu. Na wewe una watu wanapenda zaidi uhai kuliko kufa. Kwa hiyo sisi hutuwezi, hata tukiwa wachache tutakupiga. Kwa hiyo jeshi la 150,000 lilipigwa na watu 30,000 Waislamu wakati huo. Sasa hivi watu akisikia sauti tu kidogo, basi yeye tayari anaenda chooni kwanza, kojo anataka kumtoka. Ulaika alladhina la'anahumullahu wa man yal'anillahu, maana yake yal'anihi, ambaye atamlaani Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndo amemlaani yeye, falan tajida lahu nasira, humpati wa kumzuia na adhabu yake. Am lahum nasibu min almulki, au kwa wanadhani wao wana nini? Wana fungu la ufalme. Fa idhan la yu'tuna an-nasa naqira, ikiwa wanalo fungu hilo la ufalme wa Mungu wanao kama wanavyodai wenyewe, sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni wapenzi wa Mungu, na sisi ndio tuna ufalme wa Mungu, basi fa idhan la yu'tuna an-nasa naqira, kwa hivyo basi hawatoweza kuwapa watu kwa ubakhili walionao na shuhul muta'u, ule uroho uliokuwa wanautii, hawawezi kutoa kumpa mtu nakir. Nakir ni kitu gani? Ile tende ile kokwa yake kule kwa nyuma kuna sehemu utaona kama kidude kidogo hivi kimevimba hivi kimetoka, ikitaka kuota ndo pale Inapotokea nini? Mche unaanza pale, basi kipande kile kinaitwa nakir. Basi kidogo namna ile hawezi kutoa. Na katika historia ya Mayahudi hawajai kumsaidia mtu. Wao wanataka pesa za watu wote duniani, lakini wao hawamsaidii mtu. Na ukisoma tarehe utaona, ukisoma historia utaona. Shay'an tafihan, hawezi kutoa kitu hata cha kipuuzi. Qadra nakrati fi dhahri nawati, kiasi cha ile nakra iliyopo katika mgongo wa kokwa ya tende. Lifarti bukhlihim, kwa kuzidi mno ubakhili wao, labda tuseme hivyo, maana Kiswahili hakilipi wakati mwingine. Am yahsuduna nasa, au kwa vile wanawahusudu watu, aina bia wanamhusudu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi kazi yao ni kuua mitume, hii ndio kazi ya Mayahudi. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopewa utume, basi walikutana kule Khaibar pamoja na Ka'b bin Ashraf na wengineo kama Huyay ibn Akhtab, na katika riwaya nyingine walikutana nyumbani kwake Huyay ibn Akhtab. Katika mkutano wao wakasema hivi, ahuwa huwa, je, huyu mtume ndio yule yule aliyotajwa kwenye Taurati? Jibu wakapata huwa huwa, ndio yeye huyu, kwa sifa alizonazo na sifa zilizomo kwenye Taurati, mtume huyu ndiye. Sasa ikiwa ndiye na sio Yahudi, basi tumpinge, maana utume wanastahiki wa Yahudi tu, mtu mwingine hastahiki kuwa mtume. Madhal mtume mwekwenda kwa Waarabu sasa, basi sisi kazi yetu kumpinga. Hayo ndo makubaliano yao. Yule aliyokuwa anawahudumia pale anaitwa Safia binti Huyai, alikuwa ni msichana mdogo, anawapelekea vinywaji, haijulikani ni pombe au kitu gani, wallahu aalam, lakini vinywaji anawaletea. Yale maneno anasikia usiku kabla hajaenda kulala, akamwambia baba, mboni maneno yenu yanakhalifu maneno yenu ya kabla kule nyuma. Nyie mliwaambia Al-Ausi na Khazraj, siku mkipigana nao vita mkapigwa, mnasema subirini, akija mtume wetu mtaona cha mtema nkuni, tutawapiga nyie kipigo cha Adi na Thamud. Mboni sasa huyu mtume mnasema ndo ana sifa zile zinazotakiwa, mboni mnasema sasa tumpinge? Kosa lake ni nini? Huwa si Myahudi? Akisema mtoto mdogo huwezi kujua, nenda zako, nenda kalale. Akaondoka kulala. Usiku Bi Safia binti Huyai akaota kwamba mbalamwezi maanake inakuwa mwezi 13, 14 na 15, na Kiswahili mbaa La mwezi, maana yake mwangaza wa mwezi, lakini kwa ujumla ni ile ndo badala ya kuita mwezi inaitwa mbala mwezi. Ule mwezi wakati unapokuwa badri umemwangukia kwenye mapaja yake, na yeye ana furaha ya ajabu, ndo ndoto aliyoota. Akamwendea babake asubuhi, wakati wa kumwandalia chai na nini, baba, mimi jana nimeota namna hii, wewe unadhani huyo Muhammad atakuoa? Imehusu nini? Anasema habari gani? Kumbe yule alikuwa anajua, Huyai bin Akhtab alikuwa anajua tafsiri ya ndoto. Waliposhinda Waislamu katika vita, yule Bi Safia akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa ni ummul mu'minina, ndo Safia binti Huyai ibn Akhtab. Kwa hiyo wao wana chuki ndani ya nyoyo zao. Kwa nini Mtume Muhammad kapewa utume yeye akiwa si Yahudi? Sasa hilo kosa lake yeye, kosa la Mungu, mbona mnamkasirikia huyu? Lakini ndio binadamu alivyo. Binadamu wanamchukia alioneemeshwa, hawamchukia alioneemesha. Mtu kawa tajiri pale mtaani, hajafanya neno lolote baya, utasikia watu wanakutana, yule anajidai sana yule, si ana magari bwana, si tuna baiskeli tu bwana, nenda kwa miguu na nini, anajiona sana, hajafanya kitu. Ni hasadi hiyo. Sasa hasadi unamfanyia yule alioneemeshwa, yeye anakosa gani? Yeye kapewa tu na Mungu. Kwa nini huko? Ndio mambo ya Habili na Kabili. Habil na Kabil, yule Habil alimwambia Kabil, imbasatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitini yadiya liaktulaka inni akhafu Allah. Ndo sababu yenyewe. Maanake wale waliweka kurbani wale watoto wa Nabii Adam, Mwenyezi Mungu alijalia anataka kuieneza dunia, kuieneza binadamu. Kwa hiyo wakati wake yeye ilikuwa sio haramu mtu kumwoa dada yake, tena baba moja mama moja. Wakati wa Nabii Musa mtu si haramu kumwoa shangazi yake. Sasa wale wanaozaliwa wawili walikuwa wanazaliwa wawili wawili, wakizaliwa wawili mara nyingi mmoja anakuwa mwanamume, mmoja anakuwa mwanamke. Wakizaliwa tena wawili, mmoja anakuwa mwanamume na mmoja anakuwa mwanamke. Yule mwanamume wa upande mmoja anamuoa mwanamke huyu na mwanamume yule anamuoa mwanamke huyu. Ndio tulipopatikana sisi mpaka tukapatikana sisi. Tunafahamu vizuri hapo. Sasa basi ikatokea kwamba wamezaliwa wanaume wawili na upande wa pili ikazaliwa mwanamke mmoja na mwanamume mmoja. Sasa wale wanaume wawili ndio Habili na Kabili, wakawa na kila mmoja anamtaka yule mwanamke. Zamani ilikuwa ili uone kwamba dua yako imekubaliwa, unaweka mbuzi au kondoo, na yule anayeomba dua mwingine anaweka mbuzi au kondoo, kisha watu wanaomba dua, yule anaomba dua na yeye anaomba dua. Mwenyezi Mungu yule alomkubalia dua yake huteremsha moto, nao ni mweupe, huja kuchukua kile kitu.
Yule ndo kakubaliwa. Istaqarraba qurbanan, ile ndo inaitwa qurban. Walipotoa ile qurban, sasa kakubaliwa mmoja, mmoja hakukubaliwa. Ilivyokuwa ni hivyo, basi yule Kabila akakasirika, kwa nini mimi sikukubaliwa, umekubaliwa wewe? Akamwambia, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina, Mwenyezi Mungu anawakubalia wacha Mungu. Akamwambia, mimi nitakuua ili nimpate mimi yule. Hata sasa hivi duniani wako watu wanauana kwa ajili ya mwanamke. Ile ni sunna ya nani? Ya Kabili. Akaambia, imbasata ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadi ili aktulaka, ukinyosha mkono wako kutaka kuniua mimi, mimi sitonyosha mkono wangu kukuua wewe. Kwa sababu gani? Inni akhafu Allah, mimi namwogopa Mungu, maana yeye alikuwa mcha Mungu. Sasa iweje? Akamua. Kwa nini kamua? Sababu ya hasad. Hasadi hiyo yatoka wapi? Huyu kwa nini kakubaliwa nisikubaliwe mimi? Sasa gombana na yule alokubali, kwa nini wewe unagombana na huyo alokubaliwa? Yeye anakosa gani? Tunaelewana vizuri? Ndio siku zote watu duniani wanamchukia mtu ambaye amekubaliwa, ameruzukiwa, Mwenyezi Mungu amemtajirisha, huyo ndio anamchukia. Yule ambaye amekubali hawamchukii, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule aliyeruzuku hawamchukii. Sasa Mtume Muhammad kapewa utume, Mayahudi wanachukia, kwa nini kapewa yeye Mwarabu utume? Tusipewe sisi Mayahudi ndio wenye asili ya utume? Tunaelewa? Mimi nilikuwa nataka kueleza kitu hicho. Kuna kisa kimoja mimi sijakiona kwenye vitabu, lakini nimesikia sikia tu watu wanahadisia. Hapo zamani wakati wa Mayahudi kulikuwa na mtu anamchukia mwenziwe kwa hasadi, tena hasadi kubwa sana. Nao walikuwa majirani, hata akifagia taka zake anaelekeza kule, yule afanye lolote, anachukua lile taka anatia mahali kwenye shimo la taka. Zamani tukichimba mashimo tu sisi, hakuna mpango wa pipa. Hii mambo ya pipa ya kuhifadhi taka alafu tunahangaika kutafuta mahali pa kwenda kuzitupa, hii ni ndio bidaa yenyewe, ile asili yake ni mashimo. Sasa akaja malaika akasema, mimi zamani Mwenyezi Mungu alijalia malaika wanaonekana na watu. Sasa hivi maasi yamezidi, malaika hawaonekani tena. Anamwambia hivi, yule anayechukia ndo alomwendea mwanzo, Mwenyezi Mungu amenituma kwako, omba utakacho, lakini mwenzio atapewa mara mbili ya kile ulichopewa wewe. Akamwambia, niachie mimi mpaka kesho nifikiri. Usiku akafikiri, nikiomba jangwa moja la dhahabu, huyu atakuwa na majangwa mawili, atanipiku. Najua kupiku eh? Basi bwana, mpaka imeingia alfajiri, mpaka yule malaika anakuja, bado usiku kucha kulala, hajui aombe nini. Alipokuja yule malaika akamwambia, haya, niambie umeamua kitu gani? Akasema, nimeamua mimi nitoe jicho moja ili yule apate kutolewa macho mawili. Maana omba utakacho utapewa katika mali au chochote kile. Yeye kaomba mimi nitolewe jicho moja ili mwenzangu apate kutolewa macho mawili. Yule malaika akamwambia, hilo sijaamrishwa, mimi nimeamrishwa kwenye mali tu.
Akarejesha ujumbe kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akawaambia malaika, wahadithie malaika wenzio. Akawahadithia akasema hivi ndio walivyo binadamu. Binadamu, malaika hawana hasad, binadamu wana hasad. Lakini sijaona kwenye kitabu, nimesikia watu. Maana mtu asije akasema da, pale darasani katoa kisa cha uongo, mimi sijui, lakini kina mazingatio ndani yake, ndio maana nimetoa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema am yahsuduna nnasa, au wanawahusudu watu, ala ma atahumullahu min fadlihi, juu ya yale aliyowapa Mwenyezi Mungu katika fadhila zake, na mtu mwenyewe ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, minan nubuwa, fadhila zenyewe katika utume, wa kathrati nisai, na amepewa ruksa ya kuoa wake wengi, watu wengine hawakupewa. Ai, maana yake yatamannauna zawalahu, hasidi yuko tayari kuomba Mungu lile jambo limuondoke yule alioneemeshwa, hata kama hapati yeye. Bwana, maana ya ile hasadi yenyewe namna ya kuitekeleza kwake, yuko tayari kuomba Mwenyezi Mungu fulani mali imuondoke, hata kama mali ile haiji kwangu, tukose sote, potelea mbali. Ay yatamannauna, wanatamani zawalahu anhu, uondoke utume kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayakuluna, na eti wanasema lau kana nabiyan, angelikuwa mtume, lashtaghala ani nisai, angeachana na mambo ya wanawake, asingeoa wake wengi. Mwenyezi Mungu anajibu faqad ataina ala Ibrahima, basi hakika tumewapa jamaa zake Mtume Ibrahim, jaddahu, yani babu yake, huyu ni jaddi, babu yake, kamusa, kama tulivyompa Musa wa Dauda na Dauda wa Suleiman na Suleiman, tumewapa utume, yani alkitaba wal hikma, tumewapa kitabu. Wale ndio wamepewa suhufi Ibrahima wa Musa. Mtume Musa ndo amezidi watu wengine, amepewa suhufi, amepewa na kitabu Taurati, vitu viwili. Suhufi ni zile mbao zimeandikwa ndani yake mawaidha ya kuwawaidhia binadamu, wal hikma na utume. Wa atainahum mulkan adhima, na hao tumewapa ufalme mkuu, yani mkubwa kabisa, tumewapa mfalme mkubwa. Fakana li Dauda, basi alikuwa naye Daudi 99 mraatan, alikuwa na wake 99. Wali Suleimani, na mtume Suleimani alikuwa na 1000, wanawake 1000. Ma baina hurratin wa suriya, baina ya waliokuwa huru na watumwa, jumla 1000. Maana Mwenyezi Mungu anaumba nguvu hizi. Siku hizi kuna madawa, kila katika msikiti nje utaona kuna mtu anauza dawa za nguvu za kiume. Wale ni waganga wa kienyeji wanajitia wanauza dawa za sunna. Ni hivi, Mwenyezi Mungu anapomruhusu mtume wake aoe wake kiasi kadha, basi anampa nguvu za wake hao, anaweza kuwaingilia wote usiku mmoja, kama ilivyo peponi. Mimi na wewe tutapewa nguvu za kuingilia mara 70 min ghairi ya kuchoka. Maana yake yule maskini aliyekuwa peponi ndio ana wake 70, na mke mahari yake kule peponi ni swala ya mtume tu, sio utatoa mapesa hapo, anataka mkaja, wanataka hiki, wanataka hiki, wanataka kule hakuna habari hiyo, wala hakuna mshenga.
Anakuozesha Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Kama pale alipomwozesha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, walamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha, tumekuozeshaye huyo Zainab binti Jahsh. Ndio maana alikuwa anajifakhiri yule Zainab binti Jahsh katika mama zetu juu ya wake wengine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyie wote mmeozeshwa na wazee wenu, mimi nimeozeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunafahamiana vizuri hapo? Sasa kusema kwamba Mtume Muhammad ana wake 9 amezidi mno, anaachana na mambo ya utume, anashughulikia wanawake. Au mitume waliopita walikuwa na wake wangapi? Unajua, ndio habari zake ndio hizi. Faminhum, katika hao man, kuna wale ambao amana bihi, wamemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika hao Mayahudi. Wa minhum man sadda anhu, na kuna ambao wamejizuia na waka a'rada, wamempa nyongo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falam yu'min, hawakuamini. Wakafaa bijahannama, na yawatosheleza wao, yani yanatosha jahannami, sairan, ni mahali pa kuchomwa hao, yani adhaban, kuwa ni adhabu yao, liman la yu'minu, wa asomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Hapa ndio tulipoishia hapo. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe, na tumebakisha siku chache. Leo tuko mwezi 25, tumemaliza aya hapa ni ya 55 na tuko ndani ya mwezi 25. Mwezi 27 tunafunga darasa. Inshallah mwakani tutarudi msikitini kwetu, itakuwa tayari msikiti umekwisha. Mwenyezi Mungu ajalie atupe umri mrefu fi khairin wa lutfin wa afia, na atuwafikishe umri huu uwe fi taati llahi wa taati rasulihi, katika kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, na ajalie umri huu uingie baraka, tufanye yale ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na siku hizi tukufu, kila mmoja asiache kuomba Mungu, Mwenyezi Mungu amjalie atie baraka katika umri wake, atie baraka katika watoto wake, atie baraka katika chumo lake, atie baraka katika kila jambo lake, kwa sababu baraka ndio kitu kikubwa kushinda vitu vyote duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ta'amul ithnaini yakfi thalatha, chakula cha watu wawili kinatosheleza kula watu watatu na kila mtu akashiba, wakiwa nyoyo zao ni safi, wakamkaribisha bwana, karibu bwana, akaingia kula. Lakini sisi tunaona ukarimu upo, lakini mwezi wa Ramadhani tu. Ikisha Ramadhani hamna ukarimu. Zamani hapa Kariakoo upiti nyumba yoyote ila utakuta wanafuturu nje, anayepita anamkaribisha, bwana tayari bwana, wakati njoo ufuturu bwana. Wakati mwingine wanamkaribisha Mkristo bin ghairi ya kujua, lakini na yule naye hasemi kwamba Yesu Muislamu, anakula, anakaa kitako anakula. Basi ukarimu ulikuwa namna hiyo. Ukarimu mwingine wa kupelekea na vyakula. Huyu leo amepika kitu kizuri, anaona nisile peke yangu, anawapelekea majirani zake, anawapelekea ndugu zake. Unafahamu vizuri hapo. Pale kuna watu Watoto wao wameoa, na kuna watu ambao mabinti zao wameolewa sehemu mbalimbali, lakini wakati mwingine wanaweza kuwa wako karibu, basi utakuta mama yao akipika chakula kizuri atawapelekea watoto wake, na wale watoto wakipika chakula kizuri wanampelekea mama yao. Hawamkusudii baba wa wote, mkusudia yule mama yao hasa. Lakini tena chakula kikifika pale wanakula wote. Mwenyezi Mungu atuwafikishe, atufanye tuwe makarimu kama tulivyokuwa wazee wetu makarimu walikuwa, na sisi tuwe makarimu kama wao. Na Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Sisi ni waja madhaifu, tunafanya madhambi mengi na hatuna mahali pa kukimbilia ila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma la.